Waliokuwa wanasiasa wakubwa katika halmashauri ya wilaya ya Mafia na kuamua kuacha siasa na kuingia kwenye kilimo cha umwagiliaji, Ali Mohamed maarufu Ngao, ambaye anapatikana kata ya Baleni, amewahi kuwa diwani kata ya Baleni, ametueleza umuhimu wa kilimo cha umwagiliaji na kueleza ndio sababu yeye na kujikita zaidi na kilimo, na hapa anaeleza utofauti mkubwa uliopo kati ya maisha ya kipindi cha siasa na kipindi cha kilimo, huku akieleza manufaa makubwa anayopata katika kilimo chake anacholima, ikiwa ni kilimo cha mahindi, kilimo cha mihogo, kilimo cha michungwa, minazi.
Mimi naitwa ndugu Ali Muhamedi maarufu naitwa Ngao. Ni mkazi wa kitongoji cha Kipingwi, kijiji cha Kibada, kata ya Baleni, wilaya ya Mafia. Shughuli zangu kubwa nipo katika masuala ya kilimo. Ndio niliobobea sana kilimo, hata na ufugaji, lakini ufugaji nilipata maradhi kidogo, ufugaji nikauweka pembeni kidogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi najishughulisha swala la kilimo, mahindi, mpunga, viazi. Na kwa sasa tulivyokuwa tumejiangalia zaidi, tunataka kujaribu zao lingine la karanga kwa wakati huu wa msimu uliokuwa kwamba wa kiangazi, nini tutachofanikiwa kwa zao la minazi. Hapa nilipo na minazi kama 460 hivi, kwa hiyo ninayo, lakini nikaona jinsi gani, na wakati huo nilijikita sana masuala ya mpunga. Kwa hiyo zao la biashara kama mahindi nilikuwa sishughuliki nalo, lakini sasa nikapata ndugu zangu hawa kutoka bara kwa kidogo wakanishauri, na baada ya kupata ule mradi wangu wa maji ule kuchimba kisima kirefu, wakaniambia baba, hebu tushughulike na hii tupate kuzalisha, na kweli tukashughulika na zao hilo.
Na zao hili huwa una
Naweza nikasema kwamba sina msimu. Msimu unakuwa mara nyingi wa kutegemea mvua. Kwa hiyo mimi nalima, naweza nikachukua heka moja, baada ya heka moja ama nusu heka, nikawa nakwenda hali hiyo kwamba nivune hapa nipate hapa, nivune hapa niende hapa. Na kama mkiangalia mshambani mtakuta hapa yapo aina mbali, hapa ya muda gani, hapa ya muda gani. Kwa hiyo ndio ninavyojikita hivi. Tatizo la maji sina kabisa. Kisima nilichokuwa nacho pale na mbinu tunayoitumia, ingawa wataalamu mara nyingi wanatuambia kwamba tupate ile ya kunyunyiza nyunyiza kuliko ile nguvu tunaotumia, kwa sababu si pale tunapotumia inakuwa ni kama zima moto, inaungua nyumba si tunavyo, kwa sababu tukichukua maji tunapeleka moja kwa moja. Lakini vile vile tukapata kimashine fulani kinatusaidia vile vile, ukifunga kile kinafanya kazi. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya hapa kinafanya kazi na wewe unaendelea sehemu nyingine. Tofauti ipo nyingi. Kwanza niliwahi kuwa niliingia sana katika siasa, niliombwa sana nikaingia, nilikuwa mwenyekiti wa kijiji kitongoji nikaacha, nikaingia mwenyekiti wa kijiji nikaacha, nikaingia utendi diwani wa kata nimeacha. Lakini humo mote nikiangalia mzunguko unaokwenda wa kisiasa na mzunguko hapo nilikuwepo, kwanza nimetulia. Mzunguko wa kisiasa siku zote itakuwa hili hili hili, hata kichwa chako kinakuwa hakipo makini. Hata mazao yangu nilifika hatua kwamba mengine yanaharibika kutokana mimi nimejikita sana kwenye siasa. Kwa hiyo sasa hivi nimetulia, nashukuru.
Mafanikio yake ni yapi ya kwenye kilimo? Umepata mafanikio gani ulivyojikita kwenye kilimo?
Mafanikio yapo mengi kwa sababu hata kijana wangu namsomesha yuko Dodoma kwa ajili ya kilimo, na kutokana na changamoto ndogo ndogo hapa zinanisaidia katika kuendeleza familia yangu, kwa sababu na watoto 7 hapa nilipo na wajukuu kama 14 hivi hapa nilipo. Sasa unajua ukiwa baba wa watoto, wajukuu wako, watoto wako. Kwa hiyo alhamdulillah nashukuru.
Na pengine
Nashukuru sana kwamba ninao pamoja. Hata juzi tu hapa kuna mpunga wangu pale naona mtauona umeharibika au mlikusha kuuona pale. Nilimuita afisa kilimo wa hapa akaja kuuona, na hata hao wilaya wanakujaga wananishauri. Sasa ule ushauri wao wanaonipa sana ni bado sijaufikia. Lengo lao kubwa kwamba niwe nisitumie maji kwa wingi, nitumie maji kwa mdogo mdogo ule, kwamba maana yake ni kuna mitambo maalumu ya kunyunyiza ile mipira. Sasa uwezo ule bado sijaufikia, lakini na uhitaji sijaufikia. Na kilimo changu hiki chote natumia masuala ya ng'ombe.
Kilimo, maana na maksai. Lakini hapo hapo tulifika hatua kwamba angalau tukipata kama pawatila, alhamdulillah, tutapunguza nguvu kazi ya ng'ombe. Zungukwa hapa, hata maafisa hapa waliokuwa wa zamani wanaweza kukumbuka hili lilikuwa situ kubwa hapa. Lakini ule mchango wangu tuliokuwa kwamba tunahamasishana, hata ndugu yangu huyo na ndugu zake wametoka bara wamekuja hapa, lakini wanategemea maji yangu haya hapa. Kwa hiyo tunatoa hapa, hata kule kuliko kote kule wanazalisha, lakini kwa kutumia maji haya. Sasa ina maana nguvu ipo. Hata kule mnakotoka vile vile mlikoanza kutoka, maji yanatoka hapa na kwenda kule. Na sio sisi, ina maana ndugu zangu wengine. Na hamasisha na wengine, hata kiwilaya wengine wanakujaga hapa. Wananchi wanakuja kuniuliza unatumiaje, unafanyaje. Hata hivi Jumamosi kuna hatari nikaenda Malimbani. Kwenda kwa mzee mmoja kule, alikuja kuangalia nguvu kazi zangu zinavyokwenda au mitambo yangu inavyofanya hivi, na yeye akavutiwa, ikabidi twende kule. Nikamwambia bwana, kinachostahili hapa kwanza tufike na sisi tuelekezane. Tunaweza tukakwambia akachukue mpira huu, kumbe si sahihi. Kwa hiyo tuseme watu wanavutiwa na kutoka nje ama kimi kiwilaya vile vile, basi watu waangalie ile nguvu tunakuja hivi na kile wanatushirikisha, basi watu waangalie sisi na uwezo wetu wapi unaofikia, watusegeze.